Wananchi! Wananchi! Yanga oye! Daima mbele! Asanteni sana. Wananchi! Wananchi! Yanga Afrika imebarikiwa kuwa na viongozi ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha timu hii inafanya vizuri wakati wote. Mbele yenu ninaye Vice President wa Young Africans Arafat Haji. Tumpige makofi Arafat. Kulia kwangu ninaye mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Seif Gulamali, tumpige makofi. Kushoto kwangu ninaye Munir Said, mjumbe wa kamati ya utendaji, tumpige makofi. Kushoto kwangu zaidi ninaye Alex Dar. Sawa. Wananchi, mmetutuma matokeo, tumewawekea makombe matano juu ya meza. Sisi hatuongeongei, sisi tunatenda. Makombe matano mnayoona kule kule kwa kimataifa kule tumeteleza kidogo. Mwakani tutakuja tukiwa imara zaidi. Sema Yanga oye! Yanga oye! Mwakani tutarudi tukiwa imara zaidi. Na haya matano haya yatabaki, hakuna mtu wa kutusogeza sisi. Watu wanauliza timu itatetereka, Yanga itabaki kuwa imara. Yanga itabaki kuwa imara siku zote. Atakayeondoka basi anayekuja ni bora kuliko anayeondoka. Yanga oye! Akiondoka aliyekuwepo leo, atakayekuja atakuwa bora kuliko anayeondoka leo. Hiyo ndio falsafa yetu. Hiyo ndio falsafa ya Young Africans. Hiyo ndio falsafa ya wananchi. Hiyo ndio falsafa ya mabingwa. Hiyo ndio falsafa ya Young Africa. Yanga oye! Yanga oye! Yanga oye! Wananchi, makamu wa rais anaenda kugombea Zanzibar akipata ridhaa, lakini hataondoka. Nitamkaba, hataondoka Young Africans. Mimi ninaenda kuomba ridhaa Kigamboni, wana CCM wakikubali. Nia na madhumuni ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuhakikisha tunaisaidia taifa letu la Tanzania. Kama tumeweza kuisaidia Young Africans kufika hapa, tuna haki na wajibu wa kuisaidia taifa letu. Tuna haki ya kuisaidia taifa letu la Tanzania. Tuna haki ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia mitano! Tena mitano kwa Samia! Tena mitano kwa Samia! Tena mitano kwa Samia! Young Africans inabaki kuwa pale pale wakati wote. Na wakati tunafanya shughuli nyingine za kutafuta za kuendeleza taifa letu. Ninayo surprise kwenu na nitaisema hapa leo. Mnajua wakati tunaomba ridhaa ya kuongoza klabu ya Young Africans tulikuwa tuna mambo matano. Moja ilikuwa ni transformation. Nataka niwaambie transformation yetu inakwenda vizuri, na miezi michache ijayo tutakuwa tume wewe usiotee. Yanga wewe! La pili ilikuwa ni kudumisha maendeleo ya klabu yetu. Young Africans inaendelea kwa kiwango kikubwa. Tumeweza kufanya uwekezaji wa miundombinu kadha wa kadha. Tunashukuru sana NIC, tunashukuru sana Hero, na tuwashukuru sana Azam Media.